Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa nguvu na kasi kweli kweli, timu ya Yanga dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar. Naweza nikisema kwamba mabao matatu kwa Yanga, pointi 3, clean sheet ya kwanza kwa Didi Diarra Djigui, lakini pia bao la kwanza kwa Aziz Ki ni kubwa zaidi, na ni mechi ya 41 kwenye ligi Yanga bila kufungwa. Niseme salute kwa Yanga. Kwa lugha rahisi ya kueleweka, kwenye mkusanyiko wa wanasoka kuwa Mtibwa waliingia kwenye mfumo wa kila Nabi alichotarajia amekikuta juu ya meza. Mambo ndivyo yalivyo. Naweza nikaishia katika maneno hayo, lakini huku nikisema kwamba Yanga wamefunga mabao matatu, point 3, clean sheet ya kwanza kwa Diarra, lakini pia na bao la kwanza kwa Aziz Ki. Huu ni mwendelezo wa ubora wa mchezaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele ambaye amefunga bao lake la tatu katika mchezo wa 4. Hadi sasa Fiston Kalala Mayele amecheza michezo 6 akiwa amepachika mabao 8. Tulishuhudia mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza kabisa hatua ya awali, Yanga dhidi ya Zalan au Zalan dhidi ya Yanga, Fiston alifunga hat-trick. Lakini kabla ya hapo akufunga katika mchezo Yanga dhidi ya Azam, lakini kabla ya hapo tena alikuwa amefunga bao katika michezo mingine miwili. Lakini pia Fiston huyo huyo katika mchezo wa ufunguzi wa ligi, yani ngao ya jamii, aliwafunga Simba mabao mawili. Huu ni uwezo mkubwa na mwendelezo mzuri na kuianza ligi kuu ya NBC Tanzania vyema kabisa kwa kupachika mabao mengi. Na kwa mara nyingine naweza kusema kwamba Steven Aziz Ki naye amefungua ukurasa wake wa kupachika mabao mara baada ya siku ya leo kuadhibu bao la tatu timu ya Mtibwa Sugar. Baada ya matokeo ambayo yamepatikana leo na Yanga Sports Club kuingia nafasi ya kwanza, yani kuwa vinara hadi sasa kwa huu mchezo wa 4 wa ligi kuu kwa msimu 2022-2023, Haji Sunday Manara ameposti matokeo hayo na chini kaweka caption anasema hivi: alhamdulillah, akaweka emoji mbili za kuomba, point 3 na magoli matatu. Anasema ni point 3 na magoli matatu. Kuna kufunga na kuna kupasia nyavu, kwamba kuna watu wanafunga lakini kuna watu wanapasia nyavu. Goli la Steven Aziz Ki ni kupasia nyavu kisha kuzipasia nje ya box, kwamba hili bao la Steven Aziz Ki kwamba kuna kufunga goli na kuna kupasia nyavu, kwamba Steven Aziz Ki amepasia nyavu kisha akazipasia nje ya box. Manyonyo mpo hapa, anawatania watani wa jadi upande wa Simba ambao walikuwa wanasema ukiangalia Aziz Ki amesajiliwa kwa pesa kubwa lakini alikuwa hajafunga bao. Sasa anauliza mpo? Kuna watu wanafunga, kuna watu wanapasia nyavu. Leo Aziz Ki kapasia nyavu na kapasia nje ya box. Sasa anawauliza manyonyo mpo? Alafu akaendelea tena kusema hivi, NB Limbulunga kachambue watu, magoli waachieni akina at Edo Kumwembe, at Shaffih Dauda, at George Ambangile, Nzala wa head. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akizungumzia matokeo ambayo Yanga Sports Club leo ameyapata dhidi ya Mtibwa Sugar. Hii imekuwa ni mechi ya 5 mfululizo timu ya Mtibwa Sugar wanakubali kichapo mbele ya Yanga. Kwa jambo hili na mambo mengine utakuwa na maoni yapi? Ukirejea video zangu za nyuma ambazo nimeziposti leo, nimekuletea takwimu za michezo zaidi ya 15 iliyopita. Mtibwa Sugar walifua dafu michezo miwili wakiwa wamesale michezo miwili na wakiwa wamedraw kwa kufungana bao 1-1 mchezo mmoja. Utakuwa na maoni yapi katika habarisha kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.